Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni BinaTv. Kwa ingia BinaTv, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni BinaTv na mimi ni Said Said.
Karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinafanya vizuri sana kwa social media, mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua, ikiwa ni siku kadhaa zimepita tangu msanii Harmonize atuonyeshe kwenye mitandao ya kijamii kuwa yuko kule Zanzibar kwa ajili ya kushuti video yake. Baadhi ya matukio ambayo yako hapa au ambayo nakusogezea hapa ni picha ambazo Harmonize amepiga kule Zanzibar, na maswali yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki zake, watu ambao wanamfuatilia Harmonize. Watu wanajiuliza vipi Harmonize ameweza kupiga picha kama hizi akiwa location kule Zanzibar. Kama unavyojua kule Zanzibar bwana, kukiwa na vitu vingi vingi sana vya kuvutia, kumekuwa na location nyingi nyingi sana za kuvutia, na kama unahitaji video kali unaweza kwenda kule Zanzibar kuweza kupata video kali. Sasa bwana, Harmonize ameshare na sisi story fulani hivi kuhusiana na picha ambazo ameposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Yani hapa nazungumzia Insta story. Ameposti moja kati ya picha ambayo amepiga, kuna paka nyingi sana, yani kuna paka wengi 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 sana wako pale location ambapo alikuwa na shoot video yake. Sasa watu wanajiuliza maswali mengi sana, imekuwaje Harmonize ameweza kukusanya hawa paka na kuweza kupiga nao picha, au hawa paka kuna sehemu wanafugwa baada ya kufika muda wa kwenda kushuti wakawafungulia? Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa Harmonize, lakini mimi nimeko hapa kuweza kusogezea story nzima ambayo inamhusu Harmonize kwa huko Zanzibar. Kama unavyojua, Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ameamua leo video zake nyingi nyingi sana kuweza kuzishutia kule Zanzibar. Moja kati ya location ambayo nakuwekea hapa picha ni ya Harmonize ambayo yuko na picha ya paka wako wengi wengi sana, lakini pia naye amesimama pale amevaa suti yake na amependeza kweli, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana kwa watu wengi wengi sana ambao wanamfuatilia, nini ambacho kitakuwa kinatokea au ni video gani Harmonize ambayo anaishutia na paka zinaonekana. Hii nyimbo itakuwa inahusiana paka paka au nini ambacho kitakuwa, au ni mvuto au ni muonekano, kwa sababu tunavyojua paka wa mitaani wa nyumbani wamekuwa ni watu ambao walikuwa wapendwa ajabu, lakini hapa inaonekana wametumika kama pambo kwenye video ya Harmonize. Lakini pia ukiachana hivyo, amekuja kupiga picha moja hivi yuko kwenye mitaa fulani hivi, lakini kuna kama ukungu ukungu hivi, lakini pia amevaa kiatu chake black, pia amevaa suti, lakini pia amevaa tai yake nyekundu na ameonekana amependeza kweli kweli. Hii ni moja kati ya picha ambayo inavutia sasa hivi na imetazamwa sana kwa mitandao ya kijamii, yani kupata like, kucomment, comment watu walio like, lakini pia na watu walio share hii picha ni wengi wengi sana. Lakini pia amekuja kupiga picha moja hivi yuko maeneo ya pwani, lakini inaonekana kuna paka wengine tena ambao wapo ni wengi wengi wengi, lakini hapa hawa paka walikuwa wamekaa wametulia, hawana vurugu wala wamuvu sehemu yoyote. Sasa kuna watu wanajiuliza maswali, hawa paka vipi wamefundishwa hii style ya kuwa msanii akitaka kushuti nyimbo wanawafungulia, wanakuja kukaa kwenye miguu yake, wanakaa karibu naye, wanamzunguka. Kama tunavyojua kuna sehemu Marekani huko kuna sehemu ambapo ukifika unaona njiwa wanakuja pamoja wanakukalia, lakini pia hapa Tanzania kumekuwa na kivutio kikubwa sana ni hichi hapa cha paka ambacho kiko pale Zanzibar. Kumeonekana vitu vingi sana ambavyo vimeonekana kwenye hii picha ya kuvutia, lakini pia na yenyewe ni picha ambayo imesharewa sana, watu wamelike na comment nyingi sana kwenye hii picha ya Harmonize mpya. Lakini pia naona hapa moja kati ya clip ambayo nimeweza kusogezea hapa, ameonekana yuko Zanzibar location, lakini pia ameshare moja kati ya video ambayo inakuja ya Harmonize ambayo yupo na Masai. Sasa watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana, Harmonize hii video ambayo anakuja nayo mpya vipi, imebeba Masai, imebeba nini? Mbona mashabiki wamekuwa wanatamani sana kujua video ambazo Harmonize anashoot, kwa sababu tumeona hivi karibuni meneja wa Harmonize ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika, kama bado hujaachia nyimbo unasubiri Ramadhani ishe ndio uweze kuachia, afadhali tu ungeachia kwa sababu kinachokuja ni kikubwa zaidi. Lakini pia Harmonize ameonyesha kuwa anashare clip baada ya clip kwenye mitandao yake ya kijamii, yani nazungumzia Insta, amekuwa anashare baada ya kushare akiwa Zanzibar anashoot video. Lakini pia na wewe mwana Bina Update unaweza kujiuliza nini ambacho Harmonize anakuja nacho, ni album au ni nini ambacho ameenda kushoot huko Zanzibar? Imeonekana sio video au sio project moja, ni project nyingi sana ambazo Harmonize anashoot, kwa sababu tumeona ameshare location nyingi sana akiwa anashoot video hizo, lakini pia unaonekana amehamia kabisa huko kwenda kushoot hizo video. Zimesambaa video fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii akionekana anaomba radhi kushoot video Ramadhani, kwa sababu kule Zanzibar unavyojua bwana wanafuata miko sana ya dini. Lakini pia ameonekana Harmonize ameomba msamaha, mwisho wa siku amestopisha, lakini sasa hivi imeonekana ni clip baada ya clip akiwa location. Bado tunajiuliza maswali, kwani vipi, mbona alizuiliwa au vipi, amefuata vigezo ambavyo vilikuwa vinahitajika mpaka sasa hivi ameruhusiwa kushuti? Kwa sababu Hizi ni moja kati ya clip ambazo nimekusogezea na leo amezishare kutoka kwenye mitandao yake ya kijamii, nikaona sio mbaya sana mwana Bina Update tuweze kufahamu. Lakini pia na wewe una comment zako ambazo unaweza kushare na sisi tuweze kufahamu ni video gani ambayo unafikiria Harmonize anashoot huko Zanzibar. Unaweza comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Bye bye.
Yo, yo, it's your boy Young Manager from The Wave Inc. African Vibe House of Hit Song. E bana, natazama BinaTV, au sio bwana? Usahau kusubscribe pia pale, kulike, kucomment, au sio bwana? Hala.